Kiongozi wa Glorious, niweke ipi? Ilianza Glorious Worship, ilianza Glorious Celebration, Glorious Worship Team. Mabisa, karibu hapa kwa maneno machache kwa naye OG tangu zamani sana. Hii ni baadhi ya wanatimu hawa wakisogea hapa, na wapendwa, natamani kila mmoja angezungumza, lakini pia muda wetu si rafiki. Tukisema kila mmoja mwelezee OG hapa, unayo maneno mengi ya kumwelezea. Karibu sana Mabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha ya OG. Tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Inakaribia miaka 20 tukiwa pamoja tukimtumikia Mungu pamoja. Tumekaa pamoja, tunamfahamu namna ambavyo alikuwa anampenda Mungu. Watu wanasema mtu akiondoka anasemewa maneno mazuri, lakini sisi tunasema maneno mazuri ya OG ambayo ni maneno halisi. Alikuwa anamwishia Mungu kama ambavyo Paul amesema. Mara nyingi tukiwa kwenye maombi, imekuwa mara nyingi sana anakuwa ameingia kwenye dimbwi la maombi. Kwa hiyo tunamwacha ananena kwa lugha tu, hata tunamaliza kuomba tunamwacha yeye anaendelea ya. Lakini pia hapa mwishoni pia amekuwa akiachia maneno ya Mungu kwenye group letu la team la kuhakikisha kwamba kila mtu awe karibu sana na Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya OG sana. Kwa kweli naweza nikasema tu sina maneno mengi ya kusema kwa leo. Na nimwachie Alex, anaweza akawa na maneno kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nilikuwa kaka wa GWT. GWT nzima mtu mwenye umri mkubwa nilikuwa ni mimi. Nimewalea vijana wangu, nimewalea wadogo zangu, wengine walikuwa kama watoto zangu. Nimewalea vizuri sana. Kwa hiyo OG nilikuwa namfahamu vizuri sana. Alikuwa ni rafiki yangu. Yeye alikuwa ni mkimya sana. Hata ilipokuwa inatokea changamoto kwenye group, unajua kunakuwa kuna migawanyiko. Kwenye group lolote lazima kutakuwa kuna pande mbili muda wote kikitokea chochote. Lakini OG alikuwa haumuelewi sasa yupo wapi. Wakisema wanyoshe mkono leo, wananyosha. Sijui yeye yuko katikati. Sasa unamuuliza OG vipi? Mimi naona mawazo yote ni mazuri. Sasa chagua moja, mawazo yote ni mazuri, Mungu atatenda. Ndio ilikuwa jibu lake la mwisho. Kwa hiyo namshukuru sana, na alikuwa anapenda sana maombi. Siku zote anabakia wa mwisho kwenye maombi yote, OG atabakia wa mwisho. Nakumbuka tulipata safari moja kuhudumu Mbeya, katikati ya Mbeya na Iringa, sehemu moja inaitwa Ilembula. Ilikuwa ni safari moja ngumu sana. Na katika safari zetu zote za tulizowahi kuzifanya kihuduma, maeneo magumu na safari ngumu ilikuwa ni maeneo mawili, Kenya, Mombasa na Ilembula. Kule Ilembula tulikutana na wakati mgumu sana. Tulikutana na baridi kali, kipindi hicho barafu inaanguka kwenye barabara, na sehemu tulizokuwa tumepewa tulale ilikuwa ni shule na haina madirisha. Haina madirisha. Vijana wote walikataa kulala pale. Wakasogea kwenye upande mwingine wa vile, lakini Joel nani OG ndo alikubali peke yake kulala upande wa dirishani kwenye baridi kali, kwa sababu wote walikimbia kile kitanda, ila yeye alikubali, nani OG alikubali kulala pale. Nilijiuliza sana baadaye nikamwambia, kwa nini OG umekubali kulala hapa na wenzako wote wamekataa? Akaniambia, Kisonga, sisi tumekuja kwenye huduma. Hapa tulipokuja sisi tulikuwa hatujui, tulitarajia tutakuja sehemu nzuri, lakini Mungu ameamua kutuleta hapa. Anatufundisha nini sijui mwenyewe. Kuanzia pale nilikuja kugundua kwamba OG ni ana karama na ni mtu wa tofauti na sisi. Na sisi. Haya nayoongea nafikiri wote wanaomjua wanaweza wakafahamu. Hakuwa muongeaji kupita kiasi, hakuwa mtu mwenye kelele, hakuwa ni mtu mwenye pupa, alikuwa ni mtu mtaratibu, japo vitu vyake anafanya kwa umakini. OG ni mtaalamu wa kupiga kinanda. Kwenye kundi letu kulikuwa kuna wapiga vinanda wawili, Daniel Kibambe na OG Ombeni.
Daniel ni mchangamfu, ni mwongeaji, anafanya vitu kwa haraka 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 sana. OG anafanya vitu kwa usahihi, taratibu, lakini kamilifu. Sasa kwenye ile misuguano na cheche, misuguano na cheche na Dani Kibambe, mimi ndio nilikuwa nazidi kumfahamu OG. Lakini mwisho nilivyokuja kujua OG ni mtu wa namna gani, ilikuwa ni rahisi sana kwangu mimi kuwaongoza na kuwahandle tukiwa chini ya mwenyekiti wetu Emmanuel Mabisa. Kwa hiyo nipende kusema kwamba OG aliyoyafanya na aliyoyatenda hadaiwi kitu. Hadaiwi kitu kabisa. Kama vita amevipiga vizuri, kazi ya Mungu ameifanya vizuri, mwendo ameumaliza. Sisi binadamu tunamuona hadaiwi kitu, na kweli hadaiwi kitu, hadaiwi kitu.